Uchaguzi. Zamani rais alikuwa anateua yeye mwenyewe. Kwa sasa tume huru itapatikana kwa watu kuomba na kusailiwa. Kamati ya usaili itaongozwa na jaji mkuu na jaji wa Zanzibar na katibu wa tume ya mahakama. Watu wataomba, watasailiwa, na baada ya hapo mapendekezo ndiyo atapelekwa kwa Mheshimiwa Rais. Lakini upo utaratibu pia wa namna mtu akishateuliwa itakapokuwa vigumu kumtoa kirahisi. Zamani ilikuwa unaweza tu kumtoa, sasa hivi hamna. Tumepata tume huru ya uchaguzi. Hiyo ni hatua kubwa sana. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabadiliko mengine ni sheria ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na Mheshimiwa Rais. Katika sheria hiyo, jambo la kwanza, uchaguzi utasimamiwa na maafisa waandamizi wa umma na sio wakurugenzi kama ilivyokuwa zamani. La pili, hakuna kupita bila kupingwa. Sasa unasikia yule mtani wangu anasema tumechoka, tumechoka sisi watu kupita bila kupingwa. Nani kakwambia watapita bila kupingwa? Unamsikia, tumechoka wakurugenzi na hii engua engua na kusimamia uchaguzi. Nani kakwambia watasimamia wakurugenzi? Kwa hiyo nataka niseme mabadiliko ni mengi yamefanywa, na niko hapa kuwaambia hawa wameogopa uchaguzi. Hawa wameogopa kuingiza timu uwanjani, lakini haina uhusiano na dabi ya tarehe 8 iliyokuwepo. CCM oye! Wananchi mpo? Wananchi! Wananchi msiniangushe. Wananchi! Haya, ubaya bwela mpo? Simba oye! CCM oye! Kwa hiyo wanaogopa kuingiza timu. Unajua ni kwa sababu gani? Ndugu zangu, sisi tunakwenda katika uchaguzi tukiwa tunajivunia rekodi nzuri ya mafanikio yaliyopatikana chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme, Dr. Samia Suluhu Hassan ametajwa na majarida ya Afrika na dunia kwamba ni rais bora, miongoni mwa rais bora Afrika. Maendeleo yaliyopatikana ni makubwa. Mimi kwa mfano hapa Mbeya nilikuwa mkuu wa mkoa kuanzia tarehe 16 Machi 2016 kabla sijahamishiwa Katavi 2018 mwezi wa 8. Niseme nisiseme, chini ya uongozi wa Dr. Samia airport pale hakukuwa na taa za uwanja wa ndege. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, shilingi bilioni 4 Zimetumika kuweka taa, ndege zitaruka usiku na mchana. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jengo la abiria, uwanja wa ndege wa Mbeya imeboreshwa. Dr. Samia ametoa bilioni 12 kuboresha. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nashangaa, nimekaa Mbeya miaka yote, walikuwa wanaongelea barabara ya njia nne kila kukicha, lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia amethubutu, barabara ya njia nne inajengwa kwa bilioni 138. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kuna watu wanasimama wanajifanya wapofu. Hivi lile gari linafanya kazi gani lile? Haya magreda yanayozunguka yanafanya kazi gani? Si kazi ya barabara? Wanasema ujenzi umesimama, wanajifanya vipofu wakati wanaona ujenzi unaendelea. Changamoto iliyoko hapa sio fedha. Mkandarasi amelipwa fedha zaidi ya bilioni 15.6. Kinachokwamisha ni mvua mvua hizi, lakini tumeagiza serikali, mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wako hapo anasimamia, ujenzi utaendelea kwa kasi. Piga makofi kwa serikali. CCM oye! Kwa hiyo hawa watu msiwaamini, ni waongo. Sema waongo, ni waongo, sema waongo. Walidanganya kwamba kujenga SGR hakuwezekani, lakini nawaona akina Heche anapanda SGR Dar es Salaam Dodoma, lakini walipinga. Hawa watu ni waongo. Walidanganya wakasema haiwezi ununuzi wa ndege, lakini wanapanda ndege hizo hizo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wana Mbeya, hawa watu mwachukulie hivyo, ni waongo, wanaadaa. Chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, barabara ya njia nne itaendelea na itakamilika na itapigwa taa kuanzia huko Nsalaga mpaka kule wapi kule Suifisi kule. CCM oye! Hapa halmashauri kwenye jiji lenu barabara za kilomita 23 zaidi ya bilioni 28 zinatumika kujenga barabara hizo. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi.